Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko anasema maendeleo fungamani ni mchakato wa utekelezaji wa sera na mikakati ya maendeleo inayomgusa na kumwambata binadamu mzima katika maisha yake kiroho na kimwili. Huyo ndiye aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Maskini na akina yahe pangu pakavu tia mchuzi wanapaswa kupewa upendeleo wa pekee ili kuwaonyesha huruma na upendo unaobubujika kutoka kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Maskini waonjeshwe urafiki na neno la Mungu, washirikishwe katika maadhimisho ya sakramenti za kanisa sanjari na safari ya kukua na kukomaa katika imani. Upendeleo kwa maskini unapaswa kutafsiriwa hasa kama huduma ya kiroho iliyo bora zaidi na inayopaswa kupewa kipaumbele cha pekee. Baba Mtakatifu anasema umoja ni kiini na tafsiri ya kanisa linalopata chimbuko lake kwa kukutana na Kristo Yesu, mwana wa Mungu, ambaye kwa njia ya kutangaza na kushuhudia neno lake linaweza kuwafikia watu wengi zaidi na hivyo kujenga umoja katika fumbo la Utatu Mtakatifu. Umoja kati ya Kristo Yesu na kanisa lake ni kiini na chachu inayosindikiza na kuenzi huduma ya Injili ya upendo ndani na nje ya kanisa. Huduma ya upendo inayotolewa na kanisa inakuwa ni sakramenti ya umoja wa kanisa. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, hija 40 ya kitume ya Baba Mtakatifu Francisko nchini DRC kuanzia tarehe 31 Januari hadi tarehe 3 Februari 2023 inanogeshwa na kauli mbiu wote wapatanishwe katika Kristo Yesu. Baba Mtakatifu baada ya kuadhimisha ibada ya misa takatifu kwenye uwanja wa ndege wa Ndolo, jimbo kuu la Kinshasa, jioni alipata nafasi ya kukutana na kuzungumza na wahanga wa vita na machafuko ya kisiasa kutoka eneo la mashariki mwa DRC ambako Baba Mtakatifu mwenyewe alitamani kwenda ili kujionea mwenyewe maafa yaliyoko huko, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake amesikiliza shuhuda za wahanga hawa kwenye ubalozi wa Vatikani nchini DRC. Baba Mtakatifu amekazia katika hotuba yake umuhimu wa mashuhuda wa ukarimu wa Mungu unaojionyesha katika huduma ya upendo. Vyombo vya mawasiliano ya jamii vinahimizwa kuragibisha matatizo, changamoto na matumaini ya bara la Afrika, kumbukizi ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwa ubalozi wa Vatican nchini DRC. Kuna haja ya kuwa na kumbukumbu hai ili kuirithisha kwa vijana wa kizazi kipya changamoto na mwaliko wa kusimama kidete kulinda, kutunza na kudumisha pamoja na kuendeleza utu, heshima na haki msingi za binadamu, na kwamba kwa kanisa madaraka ni kielelezo cha huduma inayomwilishwa katika uhalisia wa maisha ya watu. Huduma ya upendo haina budi kuwa na mwelekeo mpana zaidi, sanjari na uwezo wa kuwaunganisha watu kadiri ya karama, vipaumbele na watu wote katika ujumla wao. Baba Mtakatifu ameyashukuru mashirika ya misaada ya Kanisa Katoliki yanayotekeleza dhamana na wajibu wake nchini DRC kwa kuwahudumia masikini na wahitaji zaidi kama vyombo na mashuhuda wa upendo wa Kristo Yesu na kanisa lake, na hatimaye wameweza kuunda udugu wa kibinadamu kama njia ya kukumbatia na kuambata upendo wa Kristo kwa waja wake. Baba Mtakatifu anasema anataka kuwa ni sauti ya wale wasiokuwa na sauti ili kutangaza na kushuhudia Injili ya matumaini kwa watu wa Mungu nchini DRC na Afrika katika ujumla wake. Kuna haja kwa walimwengu kuwatambua na kuwaheshimu watu wa Mungu barani Afrika, kuenzi na kuthamini utamaduni, mahangaiko na matumaini yao kwa leo na kesho iliyo bora zaidi. Ni fursa ya kugundua ndani mwao karama na mapaji waliokirimiwa na Mwenyezi Mungu, sanjari na tunu msingi za maisha ya Kikristo zinazofumbatwa katika heshima kwa utu wa mwanadamu, sanjari na utunzaji wa mazingira, nyumba ya Radio Vatikani. Baba Mtakatifu anasema ubalozi wa Vatikani ni mahali muafaka pa kuragibisha ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Hapa ni kiini cha Injili ya upendo kwa watu wa Mungu, tayari kuendeleza diplomasia ya huruma inayomwilishwa katika mshikamano wa upendo na huduma kwa watu wa Mungu, inayotekelezwa kwa njia ya mtandao wa mshikamano wa upendo. Ubalozi wa Vatikani ulianzishwa rasmi nchini DRC takribani miaka 90 iliyopita kama sehemu ya uwakilishi wa kitume, na mwezi Januari 1977 Vatican ikaanzisha rasmi ubalozi, na hivi karibuni nchi hizi mbili zinaadhimisha kumbukizi ya miaka 60 tangu kuanzishwa rasmi kwa ubalozi wa Vatican nchini DRC. Baba Mtakatifu anayashukuru na kuyapongeza mashirika ya misaada ya Kanisa Katoliki kwa kujisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya kutangaza na kushuhudia Injili ya upendo na matumaini, kiasi hata cha kuhatarisha usalama na maisha yao.
Lengo kuu likiwa ni kulinda na kudumisha utu, heshima na haki msingi za binadamu, hasa miongoni mwa maskini. Maendeleo ya kweli yanazingatia historia ya watu husika inayorithishwa kwa vijana wa kizazi kipya. Baba Mtakatifu anawahimiza waamini kushiriki kikamilifu kutangaza na kushuhudia Injili ya huruma na mapendo kwa maskini na wale wote wanaohitaji zaidi huruma yao, kwani kwa njia hii mara nyingi Mwenyezi Mungu anawashangaza sana waja wake. Ni kwa njia hii pia wanaweza kugundua ufunuo wa uso wa Kristo Yesu kwa wale wanaowahudumia kwa imani na upendo mkuu. Mwelekeo huu ni kinyume kabisa cha wafanya biashara wanaotumia rasilimali fedha kwa ajili ya kuwekeza kwenye utengenezaji wa silaha. Ikumbukwe kwamba huduma ya upendo kwa maskini inawanyanyua watu wa Mungu, hivyo kutambua na kuthamini utu, heshima na haki zao msingi kwa moyo wa unyenyekevu. Huduma ya elimu, afya na ustawi wa jamii kimsingi zinapaswa kutolewa na serikali. Waamini wasijiingize katika huduma hizi wakiwa na uchu wa mali na madaraka, wakitaka kufahamika na kujijengea jina, na kamwe wasitumie maskini kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao yao binafsi. Baba Mtakatifu anakaza kusema uongozi ndani ya kanisa ni huduma kwa ajili ya kutekeleza mapenzi ya Kristo kwa ndugu zake kwa kujikita katika upendo na unyenyekevu, uvumilivu na udumifu, ili familia ya Mungu iweze kukua, kutembea, kujenga na kumshuhudia Kristo mkombozi wa ulimwengu. Viongozi wa kanisa waoneshe dira na njia ya kufuata kwa mfano na ushuhuda wa maisha yao. Ni hatari ikiwa kama viongozi wa kanisa watageuka kuwa ni mbwa mwitu na kuanza kumezwa na malimwengu kwa kutafuta madaraka, fedha na mali. Kinachotakiwa ni ushuhuda unaotekelezwa kwa kuzingatia ukweli, uwazi, ustawi na maendeleo ya wengi, yote haya yakijikita katika tija na weledi kama mfano bora wa kuigwa. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu anayataka mashirika ya misaada ya Kanisa Katoliki kuwa na maono ya muda mrefu yatakayosaidia kurithisha ujuzi na maarifa, nyenzo msingi kwa maendeleo fungamani ya binadamu. Mashirika haya kwa miaka mingi yamekuwa ni chombo cha faraja na matumaini kwa watu wa Mungu. Yameendelea kutoa huduma kwa watu wanaoteseka kwa njaa, umaskini, magonjwa na majanga asilia, pamoja na kuwajengea watu uwezo wa kutumia teknolojia rafiki kwa ajili ya maendeleo na mafao ya wengi. Mwishoni mwa hotuba yake, Baba Mtakatifu ameyataka mashirika haya kujenga mtandao wa mshikamano na mafungamano katika uhalisia wa maisha, daima wakiimarisha ushirika na makanisa mahalia katika ngazi mbalimbali za maisha na utume wa kanisa. Mtandao wa mshikamano uwe ni fursa ya kushirikishana karama, vipaumbele na mahitaji kwa kuzingatia pia uekumene wa huduma ya upendo na makanisa pamoja na madhehebu mbalimbali ya Kikristo pamoja na ushirikiano na waamini wa dini mbalimbali kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi.
Dans une famille catholique. J'étais encore enfant quand ma mère fut arrachée.
Baba Mtakatifu amebahatika kusikiliza shuhuda kutoka kwa mashuhuda wa Injili ya huduma ya upendo, chama cha kitume cha Wafokolali wanaojihusisha zaidi katika sekta ya elimu kwa vipofu ili waweze kujikwamua na umaskini pamoja na kushirikishwa zaidi katika jamii licha ya changamoto zao za kila siku. Kuna mashirika yanayoendelea kujisadaka kwa ajili ya huduma kwa watoto na vijana wanaoishi katika mazingira magumu na hatarishi ili waweze walao kupata mahitaji yao msingi, matibabu na elimu. Mashirika haya yameonyesha umuhimu wa uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili, lakini kwa kuwahusisha kwa namna pekee watu wa familia na vijana wa kizazi kipya, ili watoto na vijana wa DRC waweze kuwa ni mashuhuda wa Injili ya upendo na mshikamano inayokita mizizi yake katika imani na matumaini. Kuna jumuiya ya Mtakatifu Egidio inayojihusisha na mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi kama sehemu ya utekelezaji wa mpango mkakati wa Dream ili kuwasaidia wanawake wajawazito kupunguza maambukizi ya virusi kutoka kwa mama mjamzito kwenda kwa mtoto mchanga. Katika orodha hii kimo pia kikundi cha Telema Ongenge na Mwinda wa Kristo, yaani simama chukua msalaba wa Kristo. Hiki ni kikundi kinachowahudumia walemavu ili kulinda na kudumisha utu, heshima na haki zao msingi nchini DRC. Kuna kundi linalowahudumia wagonjwa wa ukoma ambao wametelekezwa mitaani.
Mwishoni kuna kundi la watawa wa shirika la Trapisti wanaojisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya huduma ya upendo kwa maskini na wahitaji. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea hotuba ya Baba Mtakatifu Francisko na ushuhuda wa mashuhuda wa Injili ya huduma ya upendo kutoka nchini DRC ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Nimemuona Mungu amefungwa gerezani, anatamani mimi niende kumfariji. Nimemuona Mungu ni mkimbizi mipakani, anatamani mimi niende kumpokea. Nimemuona Mungu ni yatima hana wazazi, anatamani mimi niende nikamtunze. Nimemuona yule ninayemtafuta na neema zake. Nimemuona leo, nimemuona Mungu. Nimemuona yule ninayemtafuta na neema zake. Nimemuona leo, nimemuona Mungu. Mkononi mwake ana uzima tena ni wa milele. Mkononi mwake ana uzima ninaotafuta, na uzima huo anatoa bure kwa walio tayari. Lakini kuna kanuni moja ya kwamba uwajali watu. Nimemuona Mungu ni mjane hana matunzo, anatamani mimi niende kumuhifadhi. Nimemuona Mungu amefiwa ana majonzi, anatamani mimi niende kumfariji. Nimemuona Mungu ni kilema na hajiwezi, anatamani mimi niende kumuinua. Nimemuona yule ninayemtafuta na neema zake. Nimemuona leo, nimemuona Mungu. Nimemuona yule ninayemtafuta na neema zake. Nimemuona leo, nimemuona Mungu. Mkononi mwake ana uzima tena ni wa milele. Mkononi mwake ana uzima ninaotafuta, na uzima huo anatoa bure kwa walio tayari. Lakini kuna kanuni moja ya kwamba uwajali watu. Nimemuona Mungu atolewa angali mimba, anatamani mimi niende kumtetea. Nimemuona Mungu anapigwa kwa makombora, anatamani mimi niende kusuluhisha. Nimemuona Mungu ni mtumwa ananyanyaswa, anatamani mimi niende kumtetea. Nimemuona yule ninayemtafuta na neema zake. Nimemuona leo, nimemuona Mungu. Nimemuona yule ninayemtafuta na neema zake. Nimemuona leo, nimemuona Mungu. Mkononi mwake ana uzima tena ni wa milele. Mkononi mwake ana uzima ninaotafuta, na uzima huo anatoa bure kwa walio tayari. Lakini kuna kanuni moja